Hali gani mpenzi mtazamaji wa BBS Media, mimi naitwa The Real Abdulfarid Garincha, na kama ilivyo kawaida bwana, tunakukutanisha na wadau mbalimbali wa michezo. Lengo ni kujadili yale ambayo yanaendelea kwenye tasnia ya michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na leo tupo na moja kati ya watu ambao wamewahi kuhudumu ama wanahudumu pia kwenye tasnia hii ya michezo upande wa klabu Dar es Salaam Young Africans. Yeye ataenda kutuambia anahudumu kwenye nafasi gani ama amewahi kuhudumu kwenye nafasi gani. Kikubwa tunachoenda kuzungumza ni kuelekea Kariakoo Derby ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya leo majira ya saa 2:30 usiku pale visiwani Zanzibar. Lakini pia yale ambayo yanaendelea ama yalitokea baada ya matukio mawili, Simba Day pamoja na Yanga Day. Tunataka tupate maoni kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari za kwenu?
Sawa, mzima?
Mimi mzima wa afya tele.
Kwanza hongereni bwana.
Asante sana, na sisi tunashukuru.
Hamkutaka hata watu wanywe chai?
Hapana, huwezi kunywa chai kwa sababu unaambua unaweza ukanywa chai ukaungua, kwa sababu ukiungua tena furaha itakuwepo imeondoka. Kwa hiyo ufurahie kwanza, alafu then unywe chai.
Kijana mpaka mazoezi ya mwisho alifanya kwao. Usiku wakati wanaenda kulala walikuwa wanaamini ni wa kwao, lakini mkaenda kumchukua usiku usiku. Nadhani ni nini siri ya mafanikio ambayo mmekuwa nayo kwa siku za karibuni kiasi cha kwamba watani wenu wanaonekana hawezi kubatwa na nyinyi sehemu ambayo mnahitaji mchezaji mmoja?
Kwanza nipende kujitambulisha, mimi naitwa Miraji Saidi, ni katibu wa tawi la mpira misumari Tegeta. Sawa. Ukiangalia jinsi ambavyo sasa hivi tulivyo wawini wapinzani wetu kutokana na uongozi ambao uliokuwepo bora, uliokuwepo madarakani chini ya Engineer Hersi Said, ukiangalia wajumbe wake, makamu wake wanafanya kazi ipasavyo. Ukianzia viongozi wa juu waliokuwepo juu hadi sisi viongozi wa matawi tunajizatiti. Ndio maana kwamba kila kitu ambacho tunakifanya sisi tunakifanya kitu kwa usahihi zaidi. Watu watapiga kelele, watu wataongea hili na lile, waandishi nyinyi mtaongea kwamba kuna moja mbili tatu, lakini sisi tunajua kwamba tunafanya nini, tunatoka wapi, tunaenda wapi. Ndio maana kwamba unakuta kwamba sisi muda wote tupo imara, tupo standard kwamba kwa tukio la aina yoyote. Leo hii tukija kuzungumzia juu ya swala la mchezaji Selemani Mwalimu, manake sasa hivi tunaweza kumzungumzia kwa sababu ni mchezaji wetu. Mara ya kwanza hatukuweza kumzungumzia kwa sababu sio mchezaji wetu, lakini tukienda mbali zaidi ilitakiwa kabisa tuwachukulie hatua hawa watu ambao waliyemtambulisha Selemani Mwalimu wakati alikuwa sio mchezaji wao. Mchezaji wa Wydad wao wanamtambulisha Benjamin Mkapa.
Wamefanya makosa.
Wamefanya makosa, umeona, lakini kwa kuwa sisi wote ni Watanzania, ni binadamu, ndio maana hatukuwa na shida na wao. Tumetumia busara, wamemtumia tiketi ya ndege katoka Morocco, amefika visiwani Zanzibar, wamefanya naye mazoezi, wamekula naye chakula cha usiku. Yani chakula cha usiku wamekula naye. Wameenda kila mtu aende kulala, wanaamkia kwamba asubuhi wanakuta mtu ametangazwa kwamba ni mwananchi. Kwa hiyo kwanza kama mimi ningekuwa mshabiki wa Simba, yani kitu hiki ilitakiwa kwanza, ilitakiwa viongozi wa Simba watujibu kwamba kwa nini yule mchezaji wamemtumia nauli kaja hadi Tanzania, yupo Zanzibar, kafanya mazoezi na timu yetu, mwisho wa siku ameingia amelala kwenye kambi yetu, lakini asubuhi inakuwaje anatangazwa upande wa pili? Unakuta hii ni shida mojawapo. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha. Selemani Mwalimu, kila mtu leo hii atakwambia lake, kwa sababu wanakwambia siku zote mtu akikikosa kitu anakwambia ah, bwana hiki kitu mimi hiki hakina maana, kwa sababu kuna hadithi moja ya darasa tatu ya Sungula. Sungula alikuwepo ameona ndizi zimeiva, sawa, akaenda akazirukia zile ndizi, alivyoshindwa akasema kwanza sizitaki mbichi hizi. Ndio msemo ambao uliobakia sasa hivi kwa wenzetu, kwa sababu kiongozi mkubwa ambaye upo kwenye taasisi kubwa kama ya klabu kubwa Tanzania unakwenda kuhojiwa na media leo hii unasema huyu mchezaji simjui, alafu unamkashifu. Kwanza haitakiwi.
Yani ni kosa kubwa sana kwa kiongozi mwenye uweledi, haupaswi kutamka kauli kama zile. Yani kama umeshindwa kuongea na waandishi wa habari, umeshindwa kujibu maswali ya waandishi wa habari, ni bora unyamaze kuliko kuongea vitu ambavyo havina msingi. Yule ni mchezaji, mchezaji yupo kwenye maisha, kuna leo na kesho. Leo yupo Yanga, kesho atarudi kule kule. Haya, leo hii ulimtukana kwenye media, leo hii unawatukana waandishi wa habari, inakuwaje? Kwa kiongozi mkubwa kama yule akustahili kutamka yale maneno. Sina haja ya kumtaja kiongozi gani, yeye mwenyewe anajijua.
Sawa, wanasema mmefanya usajili kama kuwakomoa, yani kwenye eneo lenu la ushambuliaji mna washambuliaji watatu, lakini mnaenda kumchukua Selemani Mwalimu, ni kama usajili wa kisiasa.
Hapana, unajua sisi wa asili ya Watanzania sasa hivi imejengwa, yani kwenye mpira wameuingiza siasa. Sasa hivi kila mtu atakwambia da, yule wamefanya hivi kwa ajili ya siasa. Ukiangalia msimu huu kuna mechi nyingi, mashindano mengi, ndio maana TFF wameruhusu kusajili wachezaji 40 tofauti na miaka yote. Msimu huu unaoanza itakuwa siku mbili, siku ya tatu unacheza gemu. Sawa, na mechi mashindano yapo mengi. Kwa hiyo inatakiwa ujigawe yale maswala ya kusema bwana wachezaji wanachoka, wachezaji 40, wewe huwezi ukasema kwamba umechoka. Kwa hiyo leo wanaweza akacheza hawa, kesho akacheza hawa, kesho kutwa akacheza hawa. Kwa hiyo Selemani Mwalimu sisi tumemchukua kwa mahitaji ambayo sisi tumeyaona kwamba kwa msimu huu atatusaidia na atatuwezesha kufika pale sehemu ambapo sisi tunapopahitaji. Na msimu huu sisi nia yetu klabu bingwa. Sisi hatusajili kwa ajili ya ligi. Ligi sisi tumeshaizoea mara 33. Juzi tumebeba kwa mara 33. Leo hii unataka ligi ya nini? Unaitaka ligi kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Lakini kwamba target yetu kubwa sisi ndo tutakuwa watu wa kwanza kuleta ubingwa wa klabu bingwa Afrika Tanzania. Sisi ni watu wa kwanza kwa sababu management yetu ipo zatiti kwa sababu hiyo ya kuleta kombe la Afrika. Tusipoleta hata nusu fainali au fainali msimu huu tunaingia ya klabu bingwa barani Afrika.
klabu bingwa
Tumecheza fainali ya shirikisho, tumekosa ubingwa kwa sheria za makaratasi. Manake hatusemi kwamba tumefungwa, sheria ya makaratasi ambayo bado mpaka leo hii Afrika, yani sijui soka, yani soka letu hili la Afrika sijui lipoje, kwa sababu sasa hivi watu wanaenda, teknolojia inazidi kukua. Teknolojia ikikua hata sisi inatakiwa tukue, sio kwamba teknolojia inakuwa sisi tupo pale pale. Kwa hiyo wenzetu wameona umuhimu sana kulitoa goli la ugenini. Kwa sababu gani? Leo hii haiwezekani useme kwamba mimi nimekufunga 2-1, umenifunga hapa, kule nimeenda kufunga 1. Ukienda kwenye head to head unakuta 2-2, lakini leo hii unampa ushindi huu. Ndio maana wenzetu wakaona hiki kitu sio sahihi. Kwa sababu zamani ilikuwepo ile goli la dhahabu. Goli la dhahabu ilikuwepo mnaingia kwenye extra time ambayo dakika 30. Lakini zile dakika 30 ukipigwa goli tu mechi imeishia hapo hapo. Wakasema hapana, unaposema kwamba mechi inaishia hapo hapo, wakati huo kulikuwepo kuna uwezekano huyu akarudisha goli muda huo, inawezekana ukafunga goli na watu wakaanzisha mpira wakasawazisha goli. Wakaona hii imekaa sio, wakaitoa ile. Kwa hiyo inatakiwa kadi kwamba wenzetu wanavyoenda, vision inavyozidi kupanda na sisi inatakiwa tupande, sio watu wanapanda juu, sisi tunaendelea kushuka chini. Kwa hiyo kwa swala hilo Afrika hapo bado sana.
Yes, tuzungumze dabi ya Kariakoo ambayo inatarajiwa kufanyika kule visiwani Zanzibar. Na moja kati ya stori kubwa bwana ni mwamuzi ambaye ataenda kuchezesha leo. Watu ni kama upande wa pili wameona hapana bwana huyu kila tukicheza tu huyu akiwa wakati sisi tunafungwa. Nadhani malalamiko haya ambayo yanaanza mapema kabla ya mechi yanaweza kuathiri watani wenu.
Kwanza haya malalamiko mimi kwangu mimi hayana mashiko. Ndio maana hata bodi ya ligi na TFF wamejua hayana mashiko. Kwa sababu gani? Leo hii utamkataa Ahmed Arajiga. Leo hii ukimuuliza yule anayemkataa, hebu nitajie mwamuzi bora Tanzania. Mwamuzi bora Tanzania ni nani? Ambaye anajulikana hadi Kafu, ambaye wanampa mechi hadi Kafu. Sasa kama leo hii Kafu wanampa mechi, wewe unamkataa kwamba kusema huyu mwamuzi sio bora, wewe nani?
Kwa hiyo hiyo ni mbinu ambayo ya kutaka yani sehemu pa kujifichia, kwa sababu kwanza wanaangalia sasa hivi jinsi ambavyo walivyoona kikosi chetu kilivyo sheheni. Manake sasa hivi kikosi cha Yanga, unapokizungumzia kikosi cha Yanga, mtu ukimtajia, yani yeye anabaki analia peke yake.
Na Shashamani.
Ehe, japokuwa kwenye macho ya watu atakuwa anajifariji, lakini akienda kulala akiwa ndani peke yake, mawazo yanaanza kumjaa, hivi nani anaweza kumkaba yule Shashaman? Nani anaweza kumkaba yule nani Coman? Nani anaweza kumzuia yule Ole Benzema kwamba asiwende kwenye kamba?
Benzema kulipa kidogo.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hiyo wanatafutia pa sababu, na hata leo hii nakwambia, kwa sababu leo wanafungwa, watake wastake, wapende wasipende, leo wanafungwa. Sasa ili pakutafuta pa kujifichia, wanajifichia hapo. Kitu kimoja ambacho napenda kuambia yani washabiki wa Yanga na wa Simba walipopishana kitu hiki kimoja. Umeona washabiki wa Yanga, sisi tukifungwa tutasema kwamba pale kosa moja mbili tatu, hatuwezi tukamlaumu mwamuzi. Lakini wenzetu huwa wakifungwa wao kwa mwamuzi. Ndio maana leo hii nataka nikwambie, hata mimi hapa na uwezo wa kuiongoza Simba Sports Club. Kwa sababu gani?
Miraji.
Naweza kuiongoza Simba Sports Club kwa sababu washabiki wao wengi hawajui mpira, wanapenda timu. Kwa hiyo inawezekana nikafika sehemu fulani timu ikaharibu, nikawaambia bwana, umeona ile timu tumefungwa, unajua kwa sababu gani? Mwamuzi pale kaharibu ile mechi ile, na washabiki wakasema kiongozi umesema, wakaanza kumwataki nani? Mwamuzi, bila kuangalia, je, mimi kiongozi nipo sahihi?
Sawa. Msimu uliopita Simba na Yanga mlitajwa kwamba mlinufaika sana na makosa ya waamuzi. Msimu huu kuna video support ambayo inafanya kazi kama ambayo inafanywa na VAR, si ndio?
Inaanza kufanya kazi leo.
Leo inaanza kufanya kazi. Kuletwa kwa video support na watu wengi walikuwa wanalilia kuwepo kwa VAR. Unadhani itapunguza yale makosa ambayo watu walikuwa wanalalamika msimu uliopita?
Unajua nikwambie kwa nini mwandishi wa habari kitu kikubwa huwa anasemaga kwamba Simba na Yanga kuna makosa ya kibinadamu. Watu wengi mentality zao wameweka kwenye Simba na Yanga. Mimi ni mtu wa mpira, huwa naangalia mechi zote. Mimi nimeshawahi kuangalia mechi baina ya Coastal Union ya Tanga wanacheza na JKT Tanzania Mkwakwani. Penati ambayo walipewa Coastal Union ingekuwa kama Simba na Yanga, wanakwambia pale walifanyiwa mipango Yanga ashinde au Simba ashinde. Hao wanaolalamika timu zingine huwa hawaangalii, lakini kama angekuwepo wanaangalia kwamba haya makosa sio kwa Simba na Yanga tu, ni makosa kwa vilabu vyetu, vilabu vyote wananufaika kwa marefali. Leo hii nikirudi nyuma, mechi ya Yanga tunacheza sisi na Mtibwa, tunatoka sare, Mtibwa anafungwa goli halali Dodoma, mwamuzi anakataa, Yanga kulalamika offside. Kuna goli alifunga Pacome akaambiwa tena offside, Yanga akulalamika. Lakini kosa lile likiwa kwa Yanga au likiwa kwa Simba linakuwa kwamba trending kubwa sana kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi iko kitu sishangai, lakini ukiangalia makosa ya kibinadamu kwa timu zote za Tanzania, mimi naweza nikadiriki waamuzi wetu wa Tanzania ni waamuzi ambao bado ni loko sana.
Kwa hiyo teknolojia itawasaidia.
Yaani teknolojia iliyokuja hii, japokuwa watu leo hii wanasema kwamba itawasaidia, lakini tusubirie msimu ukiisha, kwa sababu huko kwenye VAR bado waamuzi wanalaumiwa na watu wanalalamika. Je, itakuwepo hapa Tanzania hapa? Hivi leo hii mimi kama nikipewa nikiwa mwamuzi, tunaongelea tu uasilia. Yaani mimi hapa ndo mwamuzi, nachezesha mechi ya Yanga na Simba. Ya Yanga na Simba. Wewe unafikiri mimi nataka afungwe nani?
Bwana huyo ni Miraji. Nadhani kuna mengi ambayo tukitaka kuzungumza naye tutazungumza na hayatoisha. Natamani nisikie wito wako kwa wanayanga. Mmefanya uchaguzi hapa katikati, mmechagua uongozi, mmezindua jezi, mmefanya tamasha Yanga Day, mnaelekea msimu mpya. Wito wako kwa mashabiki pamoja na wanachama na Yanga, lakini pia kwa wanayanga wenzio ambao unaongoza kwenye tawi lako ni lipi?
Mimi tawi langu, tawi la wazee wa misumari Tegeta. Hilo tawi linajulikana na ni tawi ambalo ni kubwa, ni tawi ambalo ukizungumzia ukanda wa huku ni tawi mama. Kwa hiyo mimi wito wangu au maoni yangu kwa wanachama, kwa wanayanga, msimu huu tuwe beneti bega tu bega kusapoti klabu yetu juu ya mechi zote ambazo zinakuja mbele yetu, kwa sababu tuna mashindano mengi, na ukiangalia mwalimu mpya, wachezaji wengi wameingia pasi, yani isiwe kwamba pale ambapo kwenye makosa kidogo watu wakaanza sasa kuita media, kunyosheana vidole. Hapana, inatakiwa tukae tuzatiti, tuwe kitu kimoja. Mwisho wa siku si ni mabingwa, hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua ubingwa huu wa NBC Tanzania.
Kwa hiyo mwakani?
Mwakani tena.
Sawa, maswali mawili ya mwisho, maswali madogo nataka nifahamu sasa kutoka kwako. Kwanza, kwa nini wazee wa misumari? Ni misumari hii tunayojua kwamba watu wanaenda kupigana misumari, nyinyi ndio mnapiga watani wenu au misumari ipi?
Sisi kipindi tunalianzisha tawi letu tuliangalia kwamba tawi letu tulitafutie jina gani. Na tulivyolitafutia jina tukasema kwamba sisi tujiite wazee wa misumari. Wazee wa misumari wengi leo hii nataka niwaambie, sio kwamba ukisikia wazee wa misumari ina maana wazee. Yani mtu Ehe, ni kikosi kazi.
Ni kikosi kazi.
Kuna mzee wetu mmoja ambaye anaitwa Ali Mpogo ambaye yani yeye ana miaka 45. Yani huyo ndo mzee ana miaka 45. Sisi ni kikosi kazi ambacho ukienda kuuliza baadhi ya watu, hata ukienda makao pale ukiulizia, bwana hivi wazee wa misumari wapoje, watakwambia wewe hao waache kama walivyo.
Miaka 45 ni hata serikalini bado haruhusiwi, apewi nafasi ya kujiuzuru.
Apewi nafasi ya kujiuzuru.
Achi nafasi, ni kijana huyo anatumikia Haya.
Ni kijana hata Kuna redio moja walishawahi kunioji wakaniambia kwa nini mmejiita wazee wa misumari? Nikaambia sisi kazi yetu ndio maana tukajiita wazee wa misumari. Sisi tukitaka jambo letu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuzuia, hayupo.
Kwa faida tu ya mtazamaji, mimi nakumbuka ile sakata lile.
Sawa.
Nalikumbuka vizuri, nakumbuka kitu gani mlifanya. Sasa na challenge moja kwako. Tamani unitajie jina la mwalimu wenu.
Anaitwa Manqoba Ngiti.
Bwana, mimi naitwa The Real Abdulfarid Garincha, na hii ni BBS Media. Nyuma ya kamera ni Roger Mo akihakikisha unapata sauti pamoja na picha ambayo ipo kwenye ubora angavu kabisa. Na usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment, bila kusahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Tukutane safari nyingine. Ciao.